Wakulima hao kutoka kaunti ya Bungoma sasa wanaweza kutabasamu baada ya kupata maarifa ya mbinu mpya za kilimo ambazo zimewapa ujuzi katika sekta ya kilimo na vilevile kuwapa lishe familia zao kama wanavyosimulia.
Mkulima akienda pale shambani akitoa mhogo moja ama mbili, hiyo ni lunch amekula ama breakfast, na at least hiyo ita improve ile food production. Saa hizi kampani mingi kitu wanahitaji ni cassava starch na cassava syrup, and kitu waliniambia niende for ile variety zenye ziko na high starch. Kwenda KALRO, Dr. Obiero akanichagulia hizi tatu.
Kulingana na masomo ambayo tumepata kutokana na ukulima wa mihogo ama cassava, kwangu upande wangu imenisaidia kabisa. Shauri ni mbinu mpya.
Lakini ukitutembelea katika maboma zetu utaona ya kwamba wengi wetu huwa tunajaribu namna tumefunzwa.
Luke Masika anahoji kuwa kupitia mafunzo hayo na kampuni la kusambaza mbolea la YARA aliamua kutafuta suluhu ya kukabiliana na uhaba wa vyakula kwa kupanda muhogo.
Ni wakati nilikuwa shule ndio nilikuwa employed mara ya kwanza, na tulipatwa hiyo wakati nilikuwa attachment, wakati kuna hizi kampani mbili YARA East Africa na Bayer walikuja tukiwa attachment, walikuja kututrain na waliona hiyo passion yangu, hapo ndio wakaona wakakuwa na interest na mimi kufanya nao.
Aidha, licha ya kupokea mafunzo na kujiendeleza kimaisha, wakulima hawa bado wanasimulia kuwa kuna baadhi ya changamoto ambazo bado zinawaandama, huku wakidai wizara husika kuwakwamua kutoka katika changamoto hilo ili kuboresha kilimo zaidi.
Hapa mahali changamoto penye siko, saa zingine tunataka kupanda kitu nini, vitu kama mabuoni, mihogo, lakini sasa hizo kamba za mabuoni ama hizo vijiti vya mihogo saa zingine tunakosa. Sasa tunaomba ya kwamba tunapopata mahali ambapo tutapata hizo bidhaa, hakika tutaendelea zaidi.
Unajua ya kwamba kwa mtu mzima huwezi ukamlazimisha. Hiyo inafanya saa zingine hata katika class tunakuwa hatukui wote kama vile nilivyosema awali, hatutuko watu 76. Saa zingine tunaweza tu kuja kama 45 ama 60 there ni maximum, sababu sasa ni watu wazima.
Wakati mwingine unaweza enda training ukute mulipanga na wakulima saa fulani, ukute hawajakuja, ama ile siku wasikuje ama wakuje late. Alafu sometimes mkulima ukimpea vijiti mbili tuseme like afanye training ama vijiti kadhaa afanye training ama uwape as a group wafanye kwa hizo plots, inakuwa ngumu, kila mkulima anataka, na labda hiyo umezileta pale tu kufanya hiyo trial, na ukisema unagawa kila mkulima, sababu this one is a business to me and ni kitu inanisaidia mimi na familia yangu, hawezi peana kila kitu kwa mkulima.
Wakulima hawana uwezo wa kupata mbegu ambayo iko sawasawa wakati unapanda.
Dishon Amanya, Look Up TV, kaunti ya Bungoma.